Hesabu sekunde. Tumepima saa 10 na dakika 37. Haya, fuatilia kipimo chako. Unaona, tazama kuna kipimo mkono huu ambao ni wa kulia. Sawa, kuna hili wingu ambalo huku mkono wa kushoto haupo. Hili ndio nataka kuja kutengeneza neno positive, lakini hadi sasa ni dakika 1 na sekunde 45, bado mstari haujaja. Sasa huku kuna control tayari, mstari
Ushajikusanya.
umeshajikusanya, ushadhihirisha kama mtu huyu ni nini. Sasa ingelikuwa ni positive, real positive, itakiwa ije ichore hapa
Ianze positive,
positive, alafu ije ichore huku nini Negative.
negative.
Sasa hii itajikusanya, tunaweza kufika mpaka kwenye dakika 3 ndo ukadhihirika, au kabaki ubazi mmoja unachora, ubazi mmoja bado uko hafifu. Kama tuko pamoja. Kwa hii mpaka ijikusanye ianze kuonekana kuwa ni positive, inaweza ikakwenda mpaka kwenye dakika 3 mpaka 4. Na wewe ulisema uko leo na kesho, si ndio? Dakika 3 haujasimama mstari vizuri. Ubazi mmoja unaonekana umejaa, ubazi mmoja bado haujajaa. Dakika 3. Sasa kesho chai yako iwekwe nini? Haya maganda malimao 5, na mchaichai unakuwa una shift ule wa kwanza unaondoka, ukija wa pili, wa tatu, mpaka hivyo hivyo. Dakika 4 haujajaa. Ubazi wa huku. Sasa hapa tungekuwa na kipimo kingine, tungepima kwenye dakika 5, ukaona majibu yangekuwa tofauti. Sasa ndio ananiambia vipimo vimekuja na ananipigia.